Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi bora kabisa cha Super Afya. Ni kipindi ambacho kinakujia kutoka Fresh TV Tanzania. Kuna changamoto ambayo sasa hivi pia inaonekana sana ipo. Kuna ugonjwa wanaita kwa Kiswahili, nafikiri ni Kiswahili cha mtaani tunaita matangatanga. Huo nao unauzungumziaje? Wengi wanatafuta sana tiba ya hiyo. Utakuta mtu anakaribia miaka 5, 6, 7, 8, miaka 10, mtu anakwambia ninayo tu haiponi. Hiyo inakuwaje?
Mi nasikia ninavyoona wagonjwa wangu wa ngozi wanasema utangotango. Utangotango ni namna fulani ya mabaka. Hayo mabaka ni yanakuwa mara nyingi yanang'aa kuliko ngozi yenyewe. Wakati fulani unakuta kama yana wekundu wekundu, si tunaita erythema, na kinachotokea pale ni ngozi ambayo haikuwa na kinga ya kutosha. Baadaye fungus wanavamia. Hao ni jamii fulani ya fungus wanaitwa Malassezia furfur, ambao wanakaa kwenye ngozi kutokana na kutokuwa na kinga. Sasa shida yetu iko vipi? Kwa nini wengi wanakaa na shida hii muda mrefu? Wanataka kutibiwa kama tunavyotibiwa ugonjwa wa malaria. Siku 3 mtu kamaliza dozi. Kwa hiyo wengi utakuta ameandikiwa dawa, anamaliza wiki, baada ya wiki anaona haponi, anabadilisha dawa. Kwa hiyo kunakuwa hamna mwendelezo wa dawa. Kawaida matibabu ni muda usiopungua miezi 3 anatumia dawa hiyo hiyo. Mwingine akiona hafanyi hivyo ndio wanaishia dawa hii, baadaye wanaenda mpaka kwenye mafuta ya breki, mpaka kwenye salfa zile za mbolea, wanachukua wanaweka weka kila kitu ili wapone.
Yaani hapo kwenye mafuta ya breki, mpenzi mtazamaji, ni kitu ambacho nimekiona kabisa. Ni mmoja kati ya ndugu zangu alikuwa na shida ya hiyo, akaamua kwenda kutumia mafuta ya breki baada ya dawa za hospitali kuona kama zimeshindikana. Hem, tuambie kuhusu mafuta ya breki, ukweli ukoje?
Mimi sijui, sijaingia kwa ndani kufuatilia mafuta ya breki. Maana kuna vitu tunavitumia alafu tunapata nafuu, lakini mwishoni huwezi jua madhara unayoyaweka. Sijachunguza sana, siwezi kuwa mhukumu wala siwezi kushambulia, ila sidhani kama ni kitu sahihi kwa sababu haijatengenezwa kwa ajili ya kinga ya ngozi ya mtu. Yanapoingia hapo hatujui tunapona. Unaweza kuwa kweli unapona huo utangotango, lakini kitu gani kinafuata baadaye? Ndio maana unaweza kukuta tuna kansa za aina mbalimbali zinazoibuka ibuka. Mimi binafsi sipendi kutumia kitu ambacho hakijafanyiwa utafiti, zaidi ya utafiti wa kujaribu. Kujaribu kuna madhara pia ambayo sisi wakati fulani hatuwezi kufikia level ya kujaribu.
Sawa. Lakini huu tango tango unaambukiza,
Hii ni jamii za fungus ambazo kwa mtu ambaye hajajilinda ngozi yake vizuri anaweza kupata, au ameweka madawa makali, mafuta makali kwenye ngozi yake, atavamiwa. Ni pamoja na matumizi ya hizo sabuni ambazo tunaziita medicated soap. Maana akifika pale anaua bakteria wazuri na wabaya, na bakteria wazuri wanalinda miili yetu. Sasa unapowaua bakteria wazuri wanaolinda, unapoua walinzi unategemea nini? Si umeondoa ulinzi, manake watu wanaokuja kukuataki watakuataki tu bila shida.
na kuna matumizi pia ya hawa kina dada ya urembo, ukiachilia mbali na hizi kemikali za Carolite wanazotumia, lakini kuna haya matumizi ya urembo yanayopakwa kwenye ngozi, wengine wanaita tattoo, kuzichora. Hii nalo likoje kwenye athari ya ngozi?
Tattoo ni rangi mbalimbali zinazowekwa kwenye ngozi. Tattoo ziko za aina mbili: tattoo za muda mfupi na tattoo za muda mrefu. Tattoo za muda mfupi, yani tunaita temporary tattoo, ni kama vile wakina mama wengi tunaona wakifanya ile ina, wakifanya peacock, wanajipaka. Hizo ni tattoo za muda mfupi. Lakini tattoo za muda mrefu ni wanaingiza ndani kabisa ya ngozi, yani hii ukuta wa juu, lakini wanaingiza ndani. Na ziko za aina mbalimbali za rangi mbalimbali. Kawaida kwa wenzetu mpaka kuna mashine zinakuwa kompyuta kabisa, inaweka, inakucheza, inakuchora Kabisa, lakini wakati fulani sisi wenyewe tunatumia vitu mbalimbali kuichora. Tattoo inategemea, kuna rangi za wenzetu ziko nyingine hazina shida, hazina shida kabisa zikitumika kama tattoo, lakini kuna wengine wanaweka vitu ambavyo havijafanyiwa utafiti, matokeo inaleta shida. Na kuna tattoo za rangi mbalimbali. Sisi tumezoea kuona tattoo nyeusi tu, lakini mimi nimekaa mahala ambapo kuna za kijani, mtu anachora mtu kwa mfano wake au anaprinti mtu mwilini kwa mtu kwa mfano wake kabisa. Hizi sasa ni tattoo. Shida kubwa tunayoipata kwenye hizi ni kupata kama eczema. Kama upatani na hizo rangi, mara nyingi utapata reaction, na reaction hizo ndo tunaita reaction ambazo zinaweza zikaletelezea kitu kinaitwa eczema. Na ili kujizuia, kuna mahala tunasema kuna dozi ya majaribio. Kabla hujafanya kitu chochote cha kupaka mwilini ambacho huna uhakika nako kama mwili wake utaupokea au utakataa, lazima kuweka mbele ya kiwiko hapa chochote unakiweka, unakaa nacho masaa 24. Baada ya masaa 24 ukiona uko salama, unaweza ukatumia hicho kitu kama umeelekezwa kukitumia.
Mtangazaji wako ni mimi Helfrid Polo. Leo nipo na Dr. Joshua Kajura kutoka hospitali ya rufaa ya Amana. Yeye ni daktari bingwa wa magonjwa ya ngozi. Mada tunayozungumzia leo ni eczema. Mtazamaji, umeona toka mwanzo, tumeona mambo mengi sana daktari akizungumza kuhusiana na eczema. Sasa dokta, kuna kansa ya ngozi ipo. Hiyo kansa ya ngozi inakuwaje hasa? Nini kinachompelekea mtu akapata kansa ya ngozi?
Asante ndugu mtangazaji. Kuna namna kuu mbili za kansa za ngozi. Ningependa kuongea namba moja ambayo mara nyingi inatokana na mionzi ya jua. Mwili wetu una kitu kinaitwa melanin. Melanin ndio kile kitu kinachotufanya tuwe, kwa mfano sisi tuwe tuna rangi hii. Ukienda kwa wazungu unakuta kidogo ni weupe, kwa hiyo wana melanin lakini kwa uchache. Ukienda kwa maalbino wana melanin kwa mbali, au wanaweza kuwa na melanin wanakosa kitu fulani tunaita tyrosine kinase. Hiyo kazi yake ni kumeng'enya yale matezi yanayotoa hiyo melanin, yatoe hiyo melanin. Kwa hiyo anashindwa kutoa melanin na mwisho wake anakuwa na huyo ni kilema tu cha kuzaliwa. Lakini kuna wakati fulani kinga ya mwili inatengeneza inapambana na vitu vilivyopo mwilini kwa kujisahau, inavichagua kama, inavifanya kama adui. Kwa mfano ugonjwa unaitwa vitiligo. Umekuta watu wengi wana mabaka meupe meupe tu kabisa, unakuta mtu ana mabaka anaendelea, watu wanasema nina kaarbino kanaanza. Hapana, ile sio uarbino, ule ni ugonjwa wa kinga ya mwili. Kinga ya mwili imeshindwa kufanya barabara, ni kama wanajeshi wanaingia mtaani, badala ya kuwalinda wananchi wanaanza kuwa wananchi. Sisi kwa lugha ya kitaalamu tunaitwa autoimmune disease. Sasa melanin kazi yake kuzuia mionzi ya jua. Jua linatoa mionzi ya aina ya ultraviolet A na B. Hii mionzi ikitufikia moja kwa moja inasababisha matatizo ya ngozi, inaleta kansa ya ngozi. Na Mungu ni mtaalamu, ni fundi. Huku kwetu kwenye jua kali alitupa ngozi nyeusi maksudi kabisa. Kwa wenzetu ambao hakuna jua kali na kuna baridi kali, aliwapa ngozi nyeupe. Kwa hiyo sisi tuko kwenye mazingira huyu ukimpitisha mzungu hapo kwa muda mrefu unaweza kaishia kumletea ngozi. Hiyo ni namna moja ya kansa za ngozi. Lakini kuna saratani ya pili ya ngozi inatokana na hivi, unaona kuna vitu wanaviita vidoti. Vidoti. Unakuta mwanamke yuko hapa ana kitu fulani cheusi anaita kidoti. Mwingine, yani wanajitahidi, na wanawake wengi wanaopenda urembo, hata wakati fulani hata akijipaka wanja anaweka na kidoti fulani hivi.
Wenyewe wanadhani kwamba ni urembo, lakini kile ni chanzo kikubwa cha saratani ya ngozi, inaitwa melanocytic. Zile rangi nyeusi zinaitwa melanocytic nevus.
Hapo hapo daktari, hapo hapo daktari.
Lakini
Vidoti wengi utakuta wanavyo. Mwingine ana kidoti hapa, mwingine utakuta kidoti hapa, mwingine.
kwa hiyo hii melanoma ni kansa au saratani ya ngozi inayotokana na hizo melanin zinazaliwa kuliko kawaida na ni moja ya kansa. Kwa hiyo vitu viwili vinaweza vikatuletea kansa za ngozi vya karibu zaidi, jua, na ndio maana tunashauri wale watu wanaopita jua wajaribu kutumia mikofia mikubwa. Haijalishi kama we ni mweusi ambaye una melanin ambazo zinazuia saratani, lakini pia ukijikinga na jua itakuepusha kwamba unaweza ukatumia makofia makubwa ya Kivietnam yale, lakini tu sio makofia tu, unaweza ukatumie hata kuna mafuta maalum yanaitwa sunscreen au sun protector ya kuzuia jua. Kwa hiyo jua linakupiga, lakini madhara mionzi haifiki ndani ya mwili.